And we have our consultant here, Farouk. The man, when it comes to planning, is above everybody else. So next time we'll also consult with you to make this event more better and better. So thank you, feel at home. Otochotin, kongoi mising.
Asante sana. Basi ningependa kujulisha kwamba tuko live on Citizen TV. Sasa ukionekana kwa kamera, tafadhali wachia smile ya Kapkugo. Over to you, Miriam. Karibu sana Miriam. Miriam ametusaidia sana. Wapi makofi ya Miriam? Miriam ametusaidia sana, tumepanga na tunasema asante sana. Kongoi mising cheptonyo. Karibu sana. Welcome to Kapkugo.
Chamgei Kapkugo. Chamgei kotab Kalenjin. Mtaniruhusu leo niongee Kiingereza. Next year, I promise nitaongea Kalenjin. I want to thank every single one of you for coming to Kapkugo, for coming back home. This is not an invitation, it is a calling for all our people to remember where our grandfather came from. I'm very happy to see each and every sub-tribe well represented here. And it is my joy that we are able to celebrate each other in our culture and in our heritage.
My hope is that we continue to learn about our culture, we continue to retain, to preserve our culture so that the future generations can learn. Wenye hatujui lugha, tujue lugha so that we can preserve for the future generation. Because if we lose our language, we lose our culture. I want to thank everybody who has been able to make this a success. I want to thank our committee in Nairobi. I want to thank the... This is a place where we remind each other, and it has been my pleasure to continue. It has been my pleasure to continue learning about who we are as a people. And I hope that this event continues to spark conversation. I was telling the Wazee, if something is wrong, come and tell me during this event. We will improve on it next year. And we are willing to learn, willing to continue improving. And I pray that we can continue working together. So my name is Miriam Chepkoech Koskei, Cheptoo nebo Nandi. My clan is Kapchalanek, and my totem is the hyena. Thank you.
Haya, makofi kwa Miriam tafadhali. Basi nikitaja subtribe mnasema Sere. Sabaoti, Nandi, Keiyo, Marakwet, Tugen, Ogiek, Pokot, asanteni sana. Kipsigis, Sere, asante sana. PS wetu wa culture, tafadhali karibu so that you can help us to recognize the entire government officials. Karibu sana. And I would request those of us who will be able to have an opportunity to speak, we come on the dais. Tafadhali.
Chamge Kapkugo. Chamge Tugul. Honorable members present, Head of Public Service, PSs present, my colleague PSs, PS Aurelia for Parliamentary Affairs, please just stand so that you can say hello to the people of Kapkugo. And my brother PS Harry Kimtai ambaye ametoka hapa hapa nyumbani, mpigeni makofi. Ningependa pia kutambua Farouk Kibet, King of Chepsaita, amekuja na sisi pia. Together with us tuko na Mama Miriam who is here with us. Mama, tunakushukuru, asante sana for your support. You have brought up your daughter very well. Kupata mtoto anashughulikia mambo ya utamaduni yao na kupenda utamaduni yao ni kitu nzuri sana, na tungependa kama Wakenya tuendelee hivyo hivyo, na tungependa kama Wakenya tuendelee hivyo hivyo. All over the country we should adopt what Miriam is doing for the people of Kapkugo, the people of Mount Elgon, ambaye ameniambia hapa ndo wametoka na wakasambaratika kila pahali. So I'm sure even where I come from in Wajir, lazima kuna Kalenjin tu pahali tu anaishi hapo. Honorable MPs who are present, CEO, Famba, CEOs who are here, all of you, I recognize you, appreciate you. Today we are here to celebrate our cultures. Leo tuko hapa kama wana Kalenjin, lakini nikisema hivyo mimi si Mkalenjin, lakini nimekuja all the way ku celebrate na nyinyi. Hebu mnipigie kwanza makofi. Wamama, watoto, all the elders who are here, the staff from the national government who made time to come and be here today. I really appreciate you. Na ningependa watoto wetu pia tuwafunze hii utamaduni yetu, maanake sisi tukitoka kwenye hii ardhi tutawacha kina nani? Tunataka kuacha watu wanapenda utamaduni yao, sio? So let's adapt that. And I'm proud to say that I've seen other communities adapting the same. The other day we were in Turkana with His Excellency. We were with the Ma community. We were in Lamu, and now we are here in Kapkugo. There's another one called Pinyiluo coming up. The fact that as Kenyans we are proud of our cultures, I cannot emphasize and appreciate all of you for celebrating our cultures. Jipigeni makofi. Deputy Governor, pia wewe tunakutambua. Asante kwa kutukaribisha kaunti yako.
With those few remarks, I would also like to now take this honorable opportunity to welcome the head of public service to make his speech, and then tuendelee na sherehe yetu to celebrate, na hakuna kutoka hapa leo, tuko hapa paka che. Oh, okay, sorry. Yeah. Okay, so let me correct that. I'd like to take this opportunity to welcome Farouk Kibet so that na yeye atuongeleshe tufurahie. Welcome, sir.
Biikab Kapkugo, chamgei. God is good. Hebu tunyoshe mkono ya furaha kwa sherehe ya leo. Kwanza nimpongeze msichana wetu Miriam. Wewe ni moja ya wale watu naweza kuita shujaa, kwamba wewe unaweza enda na kukumbuka wale wamezaa baba yako Kapkugo. You are the best, na kwa hivyo anastahili kupongezwa kwa vikelekele na shangwe. Ameche onai kit agenge. Ya keker kakibwa Kapkugo komaibaibai koya muguleldang'ung. Ameche oborchi emetab Kenya kele kimi yu eng boiboiyet ko kakibwa kaa Kapkugo. Mobwat ole kamaketing'enok haja. Kiting'enok haja amu kimeche ketech sehemu hii iweze kupanuka kielimu, kiakili, kimaisha. Na mimi nampongeza huyu msichana kwa sababu ni wengi ya watu ambaye wakishapanda kwenda ngazi ya kitaifa kukusudia na kukubali kuja kukaa na wale wazazi wa zamani. Kumbuka sio baba yake, ni aliyemzaa baba yake. Tunajivunia hapa Mount Elgon kwa sababu hapa ndipo mahali sisi wote tukiwa jamii ya Kalenjin tumepitia tukatapakaa katika mataifa mengine. Kwa hivyo ni heko kwa huyu msichana, na mimi nataka mshirikiane na wasichana wengine kutoka hapa Kapkugo kwamba second edition hii sehemu tutaflatten na jamii zote za Wakale mpaka watu wengine watushangae. Huyu msichana amefanya kazi mzuri, na kwa sababu tuko kwa hii shule, ningeomba mimi na Felix tushirikiane tujenge hii shule ili ionekane ni sawa sawa. Najua Mheshimiwa Kapondi amekuwa akifanya bidii kuona kwamba hii shule imenuka. Huyu msichana ametuleta kwa sherehe ya Kapkugo, lakini sisi pia hatuwezi toka hapa kama hatujasema neno moja tu na watoto waweze kupona. Ameche oboiboitu akona ole tumdo nekakibwa yu kobo man. Mameche kotoa hesabu biik alak chengemi yu keng'ololdosi hivi hivi. Meche oib eng oret nebo man. Koro Kapondi komi yu. Deputy Governor yuko hapa. Na hii watu wote wameacha kazi yao ili waje washerekee utamaduni wetu. Na kwa sababu nyinyi ndio mmetusaa, mimi nataka kuuliza magovernors wetu 10 kwamba muunge Kapkugo kama traditional center ya Kalenjin. Kuonesha mila si kitu mbaya. Unasoma vitu mingi kuhusu mila, sio? Na hata Waswahili walisema mwacha mila ni mtumwa. Sasa sisi tunajivunia kwamba the discussion inatueleza. Kuna watoto unaona sasa Miriam anajifunza mila. Ukijua Kapkugo, ujue Kibaringo, ujue Nandi, ujue Kipsigis, ili Wakati mnaoana ama anaolewa, na mimi nataka kuambia nyinyi vijana hapa Kapkugo, ngokakoi lakwet ne kararan yu, lakwani nyoni komokany kowek olin bo Nandi olin, onam kong'et eng koroni. Na yeye sio mchezo. Sasa unajua hapa kuoa, hata ile ndege nimekuja naye, unasema hii ndege ni yangu, nimekoteza tu Faruka atumie hii ndege. Sasa kocha menaraga. Mauno ataki kakonyo lakwet kotinye kobois eng gaa, tatyo komete kabisa kowek Nandi mani. Omeche kotun biik alak nema biikab Kapkugo anan ole ne? Imeche kong'et eng yu kocham ameche oshangilian konai kole koyai kazi nebo man. Ni watoto wangapi wanaweza kufikiria wazazi wao? Kwa hivyo si kwa njia ya kujivuna, lakini njia ya kuinua wengine. Mimi nitashirikiana na Felix kuona ya kwamba nauliza Kapondi, tutampatia Mheshimiwa Kapondi 1 million aje anzishe hii shule kwa heshima huyu msichana. Tunaposoma mila twende shule, sio? Na hii shule ni ya kitaifa, sio shule tu ya Kapkugo peke yake. You need other tribes so that mnakongamana, maisha ya elimu iende mbele na kila jambo iweze kwenda mbele. Kwa hivyo kila mwezi wa Disemba, tarehe ambayo itakusudiwa hapa, sisi tutakuja. Na yule mtu unaongoja kupatiwa mwaliko na babu yako, sisi tunakuambia utaongoja siku zote. Hapo ukisikia tu Kapkugo iko sherehe, kazi yako ni kukimbia hapa, si ndio? Na tunataka wamama Kapkugo, sherehe ikija, kazi yenu ni mingi ya kufanya hapa, ni kulisha sisi na kutafuta pesa, kwa sababu ni sherehe imeletwa karibu, si ndio? Nyinyi mnajua tarehe 7 kutatokea nini? Mnajua kitu itafanyika tarehe 7? Sasa tukitoka Kapkugo twende kukimbia. Na nimeambiwa wale watachukua number 1 ni watu kutoka Kapkugo. Ni kweli Rongo? Nyinyi mtachukua number 1. Kwa hivyo nataka nikome hapo ili niweze kuita PS. Ni mzuri PS uje sababu ni nyumbani. Akitekchi bichu sipitali. Kochi sipitali iti ngoroni. Uno anan mauno? Ako ng'om chichi maya. Kikomwoiwo kole ae ukarabati sikoib sipitali neo sikonyo koroni mauno? Komeche ngonyone chito kukai lakwani okochi sotet otyenchi akocham lakwani. Kai kiy nebo komonut biik chechang komebwoti gaa. Okase? Mebwoti gaa. Kuye kamwa Kapondi kemeche second edition nyeketepchi achek tugul kondoi lakwani. Kebwa chun keungani kokararanit ki. Omong'u tibikab Kapkugo obwa kikwek tai sobak lakwani sokararanit tumdo. So nitaita PS Hari ili aweze kuita Felix atuongeleshe, alafu tusikie maneno ya huyu msichana, tuone historia yetu hapa nyumbani. Wangapi wanafurahia sherehe ni mzuri? Asante.
Basi Head of Public Service Felix Kosgei, Mheshimiwa Kapondi, mjumbe wa Mount Elgon, Deputy Governors from Nandi, from Trans Nzoia and from Bungoma, Mheshimiwa Kamuren kutoka kule Baringo, waheshimiwa wengine ambao pengine sijawatambua, wenzangu makatibu wakiwa hapa, asante sana dadangu Umi kwa kutuletea sisi pia kama jamii, kutupatia siku ya kukumbuka jamii yetu kama Wakalenjin, sisi kama jamii ya Sabaot tukiongoza, ambao wanatuita Kapkugo. Kapkugo, nataka nielezee kwamba ndio grandfathers ya the rest of the Kalenjins, and we always bless them. That's why wherever they are, they have succeeded. And today, they have come back home to remember, and they have brought blessings to us, the people of Mount Elgon.
Wapi watu wa Mount Elgon? Mjipigie makofi. Nataka niwaelezee kwamba vile Mariam pia ametuletea sherehe hii kiungana na Wizara ya Utamaduni, Culture, pia kama Wizara ya Afya tunazidi kuleta maendeleo sehemu hii. Nataka niwatangazie kwamba idara yangu ilichapisha kandarasi ya kujenga hospitali hii Felix Kosgei. Katika muhula huu tulipata pesa milioni 60. Na kwa hivyo hivi karibuni tutakuja hapa tuanzishe hii hospitali ya Kapsokwony Mount Elgon. Na natumai kwamba pia tutaongeza mwaka ujao, tutaongeza shilingi zingine milioni 70 ili ifike milioni 130. Kwa hivyo nawasihi sasa nyinyi wa jamii ya Sabaot kwamba kama tunajenga hospitali sehemu hii, mjue kwamba tumeanzisha mfumo mpya wa matibabu kupitia halmashauri yetu ya Social Health Authority. Sana sana Wakenya wanapenda kuita SHA. Hebu tuseme SHA. Basi mmejua SHA. Kama hujajisajili, anza leo, pitia kule, kuna tent ya SHA, ujisajili ili uwe mmoja ambao ukipata ugonjwa ama ajali unaweza ukatibiwa bila kuingia mfuko yako. Sina mengi ya kusema kwa sababu wakati huu ni wakati ambao nataka tusikize kutoka mgeni wetu mkuu. Nataka nishukuru sana Felix, Head of Public Service, kwa kupata nafasi siku ya leo kuja kukaa na jamii yako ya Kapkugo. Na najua kila wakati tukikutana saa zingine unaniuliza hawa jamii yetu wako namna gani, lakini leo umefika, umejionea. Nafurahi sana kwa sababu umepata jamii ikiwa wako timamu. Asante sana. Basi wakaaji wa Mount Elgon, jamii yote ya Kalenjin ambao tuko hapa, hebu tusimame tushangilie Felix Koskei wakati anakuja kutuongelesha. Asante sana, tumpigie makofi, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Asante Felix kwa kuja nyumbani. Kumbuka Kapkugo. Asante sana.
Asante sana Bwana PS, tunaweza keti chini. Tunaweza kaa alafu tutaimba baadaye. Deputy Governors wale wako hapa, Deputy Governor wa kaunti hii ya Bungoma, Deputy Governor wa kaunti wa Trans Nzoia, Deputy Governor wa kaunti ya Nandi, ma PSS wale wako hapa wakiongozwa na mwenyeji Bwana Kimtai, viongozi wale wako hapa, wajumbe. Nimeona mjumbe wa hapa Bwana Kapondi, nimeona mjumbe kutoka Baringo Mheshimiwa Kamuren, wakuu wa serikali wa kaunti hii, national government na wale wa county government, viongozi ya idara mbalimbali, CEOs, chairman ya parastatals, board members, wazee wa area hii ya Sabaot, wazee kutoka Nandi, kutoka Kericho, kutoka Baringo, kutoka Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Laikipia, Pokot, na sisi wote wale tumekuja leo kujumuika na hii community wa Kalenjin. Ningependa kuchukua nafasi hii ni wasalimu katika jina la Yesu, kisema habari zenu. God is good all the time. Asante sana. Leo hii tumekuja ili tujumuike na community yetu ya Wakalenjin. Kwanza kabisa wakikongamana kwa hii sehemu Sehemu hii tunaambiwa ya kwamba siku ile Wakalenjin walianza safari yao kutoka Misri wakikuja na majamii zingine kama majamii ya Wajaluo na wengine, walikuja na wakabaki hapa kwa muda. Walikaa hapa miaka kadhaa, alafu sasa wakaanza kutembea. Tunaambiwa Wanandi wakaenda Nandi, Wakeiyo wakaenda Elgeyo Marakwet na Wamarakwet wakaenda kukaa pamoja, Watugen namna hiyo, Wakipsigis wakatembea namna hiyo. Na ndio tumeambiwa kwamba sasa sehemu hii ni Kapkugo, mahali ambapo sisi tulikuja hapa, mababu zetu wakasaliwa, alafu wakaanza kutembea. Sasa Wakalenjin wote wale wako dunia hii, pahali walitoka, wafike Laikipia, wafike Emurua Dikirr, wafike Nairobi, wafike Amerika, ni hapa hapa hapa. Na ndio tunasema hapa ni ya muhimu sana. And we need to celebrate the organizers. Ni watoto wadogo, wasichana wadogo, wale walikuja pamoja na wakasema, why don't we remember? Why don't we go back home? And I want to thank Miriam, I want to thank her team, and I want to thank the team led by Reverend Mairori and P.S. Kimutai for really assembling the leaders of this place. Na wamepanga sherehe ile imefana sana. Ya pili, serikali yetu ya Kenya kiongozwa na Rais Mheshimiwa William Ruto anatilia maanani sana mambo ya culture, mambo ya kitamaduni, mambo ya vile watu inavyowakae. Hata katiba inasema ya kwamba we need to celebrate our diversity. Na jujusi sisi zote tulikuwa Turkana, tukaenda Samburu, tukaenda Lamu, na tunapanga hata ingine huko Laikipia kwa jamii ndogo inaitwa Yaku. Tutatembea kwa Sakuye, tunaenda huko Tana River na tunaenda mpaka Wajir, ili tuhamasishe watu wetu wakumbuke kitamaduni yao. It is culture that is the identity of a people, so that the total sum of our different cultures becomes one united thread around all the communities, and we become one nation, one people, one Kenya. There are certain things, as Miriam stated, that nowadays we see as a huge problem. And yet, it did not start yesterday. It has been. Those challenges have been. The only thing that we have missed is because we have forgotten our cultures across many communities in this country because of the so-called modernity, the so-called being modern, being new, being trendy, we forget our culture. And yet, there are many parameters around our culture that brings people together, that corrects even the ills that we are seeing in society, that aligns everybody to respect and ensure that we live in harmony, that people are accountable, people exercise a lot of integrity, and people respect their elders. They were there, they have been here, there, and that is why vices like corruption, vices like murders, issues like femicide, and many others were minimum, were very few incidences long time ago because of the culture that each and every community in this country was enjoying. So as we are continuing with modernity, as we are going to study in schools, let us not forget what was good and what should continue to be, should continue to be upheld by all communities in this country. We have to go back to our roots. We have to go back to our cultures and traditions so that we find solutions to the challenges that we are facing as a country, as a nation, and as the whole world, because there are many things that are going wrong because we have abandoned, we have forgotten, and even we have started to deride or think that culture is backwardness. It isn't. Let us pick what is best for our people to still continue living together and to ward off issues, vices that are always with us nowadays. As a government, we have a very clear purpose, a very clear plan in as far as culture is concerned. And that is why we have a whole state department of culture and national heritage. Culture and national heritage, and that state department is led by Umi, PS Umi, and Umi is very passionate about culture. He is very passionate about heritage, to the extent that nowadays you find that even the Ministry of Culture seems to be positioned first among others because of the kind of positioning that Umi has done. There are several other issues that we are pursuing in that State Department. You have heard that we have a discovery in Turkana, where we found the Turkana boy that has indicated that Kenya is the home of humanity, because Turkana boy is the oldest remains that have been found on earth. And when you study back through culture, you realize that it is true that it looks like it is not only Africans that started here, but it is the entire generation, the entire communities in the world that started from this land of ours. It is because of culture, it is because of heritage, national heritage, that we are going to position and we are going to fund so that it can continue bringing up things that we seem to have forgotten. There are many other issues that I wanted to mention. Another one is the issue that you see every other time. You find nowadays people fight, communities fight, we have interclan wars, but when you look back at what is happening, it is because of the cultural parameters that we have forgotten. There were some other issues, some unwritten laws that were being followed by all communities, all clans, that was always making people live in harmony. We have to go back there. And that is why issues of anthropology, studies of anthropology, studies of heritage in total is something that we are not going to forget. We have to invest in it. Coming to the new generation, we want to thank you very much, because it is this generation that is reminding us that we have to celebrate as one. We've been here, some of us, we've stayed some bit of time, but no one in our generation and those before us that thought that these communities have to come back to Kapkugo for them to remember where they came from. So we want to thank this new generation, the Gen Zs, that have thought and said, let us go back home.
I want to end by saying that many people sometimes, when they happen to speak their vernacular, they feel sorry, they feel embarrassed, they feel ashamed. You wonder. You need to be proud talking your language. You need to be proud of serving and respecting your culture. You need to be proud in adhering to your tradition, because that is what you are. Whether you are from Lamu, whether you are from Northeastern, whether you are from Nyanza, your culture, your tradition is your identity. Otherwise, I want to let you know that we have several programs that have been rolled out by government, and one that is very critical to all of us is the issue of universal health. Universal health is what will make all of us as a people and as a country to be a healthy country, to be a progressive country, and to be a country that we can contribute positively to the economic development of this country. Because a health nation, a health people is a healthy nation, and it translates into a health economy. The government is paying for level 2 and level 3, 100%. What else do you want? Do you still want Harambees? You are the rates that you are supposed to pay on that other levels are what you are able to. It is not a forced figure. It is a true figure of your ability. It can be 300, it can be 400, it can be 500, so that you can help the other person that is totally unable. So let us all register, and I urge all of us to register so that we can enjoy this free health program, because it is going to help all of us. Our leaders in the political side will also rest, because the kind of Harambees that they always attend and preside is uncountable. The kind of money that is spent in Harambees for health is monumental. These people, please just register and let us redirect the money that could have gone to medical donations to other economic activities in the country. Several roads are on course. Electricity is being rolled out, last mile everywhere. The education system is being reorganized so that it becomes accessible to everybody. And we want to request all of us as a country to really support government and support these initiatives, because it is transformative and it's a game changer to our country. Kamache kityo amwowok biikab Kapkugo, biikab Kaa, biikab Nandi, biikab Tugen, biikab Merkwete, Sengwer, Keiyo ak iyekyok Kipsigis ak achek tugul, alechok ngetesetai keyoe boisionik cheterchin komoutye utamaduni nenyo. Ongibwat ak ongetesetai. Tesetai bororiosiek alake ak utamaduni nenywanet. Angiwe oldo age ikere tako komi kiy nekele kikirei, makisire yo. Mi kiy nekele muro, ngakemwa kele hoi ko hoi. Ko amu ki utamaduni nenyonet nekicham koribei emet ak koribei borotetab emet ak koribei takurnatet nebo emet ak koshinet ak kibagenge. Ongetestai keeku agenge, ongetestai kekoshine, ongetestai Ak utamaduni nenyo, bitenyo ko nenyo. Orib ak oeku agenge. Kong'ete Tulwop Kony akoi olin Kwamalo olin akoi olin limbo Koilege, keeku agenge ak ongetestai kikilgei ak boisionik. Ongibotisie, ongimut lagok sukul, ngetesetai utamaduni koba lagok sukul, ongosoman lagok. Okase so, ongosoman lagok. Ngot komanyor lakwet agenge kasi, komelen mwisho nebo somanet. Somanet komakenyor kasi inegei. Kiboroi akili asimutai kokainai iyat biashara, ikweri boisionikuk, ilande bitonin, iboisie atkoabusak chi kole ngeba bitonin kobete lagok, otyach lagok kwai boisionik. Kikemanda keset keba luget olin kechenge boisionik, otyach lagok chechoket akichek kwai boisionik choto. Ongisomesa lagok, ongeboisie, ongecheng chepkondok ketech emoni kotekak, ak ongeeku kito agenge ne mutai kemi ko ki agenge ak ketoretigei ak kekoshine ak keeku biik chetindoi kipkutinak. So personally sina maneno mengi, ningependa kuwashukuru. Nataka kushukuru hawa wasichana na vijana wale wameendelea na hii mipango, na ninakubaliana na Bwana Faruk ya kwamba waje iwe annual kama zile zingine, na tutaendelea kusaidia. I think next time tutauliza Faruk akuje awe consultant kumap out, kupanga hii na ile, na tena sio ku consultant peke yake ya kupanga, hata na yeye atusaidie kumobilize resources, alafu sasa ipanuke iwe mzuri ili iendelee ikiimprove every other year. So kwa hayo machache ningependa kuwashukuru, ningependa kusema tuendelee leo, kesho, kesho kutwa ni Chepsaita, wale watabaki hapa waendelee wakifunga, na tena zaidi tukiendelea na mambo ya utamaduni tuendelee kukumbuka au kujifunza mambo ya maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa kama kabla hatujaamuka, kumbe nimesahau nimekuja na bibi yangu hapa. Lazima nichunge sana mambo ya huyu ni Mama Margaret. Yeye, asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.